Twalib Mbarak ameapishwa leo kuchukua nafasi ya afisa mkuu mtendaji wa tume ya kupambana na ufisadi nchini EACC. Mbarak ameahidi kuondoa urasimu mwingi unaoonekana kuwa kiunzi katika vita dhidi ya ufisadi.
Twalib pia ameahidi kushirikiana na taasisi zingine za serikali ili kufanikisha vita dhidi ya ufisadi. Hafla ya kuapishwa kwa Twalib imeongozwa na Jaji Mkuu David Maraga ambaye amekosoa vyombo vinavyochunguza kesi za ufisadi kwa kuwasilisha kesi dhaifu mahakamani. Afisa Mkuu Mtendaji wa EACC aliyemaliza muda wake Halake Waqo amekabidhi rasmi afisi yake kwa mrithi wake katika majengo ya Integrity hapa Nairobi.
Commissioners of EACC here present.
In addition, there is need to ensure expeditious completion of investigation. I intend to review the current process and unblock any procedural bottlenecks that prevent us from working effectively. And I expect this to be done both inside the Commission and with the stakeholders that we are dealing with this issue.
The Commission is committed to sustaining the momentum built by the efforts of all the enforcement agencies, and I want to thank our partners, especially the DPP, Mr. Aj, who is here, and Mr. Kinoti.
And I'm happy the DPPC and the DCI. Please bring cases to court when you are ready. If we asked you to start the hearing the following day, depending on whether the accused will have been given an opportunity to prepare, you will be ready to proceed.